Mnaoa, muangalie more than gown. Go deeper. Go deeper than coming to church.
Enda zaidi kabisa ya kuja kanisa.
Go deeper than becoming a worshiper.
Enda vilindini zaidi kuliko kuwa tu mwabudu.
Go deeper.
Enda kwenye vilindi.
Salvation is the best foundation
Wokovu ndio msingi bora,
because salvation works on characters.
kwa sababu wokovu yafanyia kazi tabia.
But listen, you know, my friend, you know that there are some jobs in Kenya
Lakini sikizani, mnajua rafiki yangu, mnajua kuna baadhi ya kazi Kenya ambayo ukitaka kuzichukua
that if you want to take, you must be sent to the DCI.
lazima kwanza utumwe kule kwa DCI,
Inaitwa Directorate of Criminal Investigation.
Directorate of Criminal Investigation,
So they can investigate and find
ili kwamba wachunguze wajue
whether you are employable
ikiwa wewe waweza kuajiriwa kabla uingie katika ndoa.
before you marry. Do your criminal investigation
Fanya uchunguzi wako kabisa na ujue kwamba ikiwa kwa kweli wanaweza kuoleka.
and get whether they are marriable. Do your research.
Fanya uchunguzi wako.
And for you young girls
Na kwa nyinyi akina dada wachanga kama mimi, wakati wanakuja kwako,
like you, when they come to you, do not be quick with yes.
usiwe na upesi wa kusema ndio.
The most important answer you have in your life is called yes.
Jibu la muhimu kabisa ulionayo maishani ni ndio.
Don't misuse it.
Usipate kuitumia vibaya, kwa sababu ukishasema ndio, umesema ndio kwa mambo mengi: kubadilisha jina lako, kuwaacha watu wako, kuenda makwake kule, uko umekaa karibu na yeye, kuzikwa kando yake.
Because once you say yes, you have said yes to a lot of things. Changing of your name, leaving your people, going to her place, buried beside him, kuzikwa kando yake. Yes is the most important word.
Ndiyo ni neno la muhimu kabisa.
If they come in suit, go past suit.
Ikiwa watakuja kwa suti, pita kabisa suti, enda kupita suti.
Go past suit. He say, a woman of a noble character.
Anasema mwanamke mwenye sifa nzuri tunampata wapi?
Where do we find them? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. I don't hear anybody. Bwana asifiwe. Women of good character, where are they? And in the worship team. Worship as saying as tuko pande hii. And the women of good character ndio sisi. Mnasema hawa ndio sisi. Hallelujah. Bwana asifiwe. So what sustains marriage ni nini? Ni character. We have said they are rare, they are of high value, and they are what? They are very.
Wale wanawake wenye sifa nzuri hawapatikani kwa urahisi, ni wa thamani kabisa na wa thamani ya juu.
So can you give me Proverbs 18 verse 22?
Nipatie Mithali 18 mstari wa 22.
Very fast, but over Nicholas, there is no time. You are the one delaying us now. The entire church knows so. Give him, give him, give him. Pastor Wesa, give him. Ukishapata. It says,
18 verse.
He who finds a wife finds what is good.
He who finds who? A wife. Finds what? Read again. Again.
He who finds a wife finds what is good
Apataye mke apata kitu chema,
and receives favor from the Lord.
Naye hupata kibali kwa Bwana.
Just look at me now.
Munitazame.
A wife of a good character, they are called favor.
Mwanamke mwenye sifa nzuri anaitwa kibali.
When I married huyu mama hapa, the year 2000, I had no job.
Wakati nilimwoa mke wangu mwaka 2000, sikuwa na kazi.
I had a small mattress ile ya shule
Nilikuwa na godoro dogo kabisa ya shule na sufuria mbili, moja ya ugali, nyingine ya sukuma, na sahani moja ya ugali.
na sufuria mbili, moja ya ugali, moja ya sukuma, na sahani moja ya ugali, Sukuma nakula ndani ya sufuria. No, I'm saying the truth. I'm not lying. Yeah, si ndio mzee? Tulipatana hivyo. Yeah, ndio tulikutana yeye na wakati nilikuwa napanga kuoa nafikiria sasa nikiwa huyu mama nitalisha yeye aje? Sina kazi, sina nyumba, sina sahani. Nyumba yangu kuna mboga na ugali standard. Mboga na nini? Had no other thing. So I went on and married her. Hey, nimeongea.
Nikaendelea na nikamuoa.
Yeah, I went on and married her.
Nikaendelea na nikamuoa.
I did not wait like you.
Sikungoja kama nyinyi.
Nimengoja muoe, eti bado mnatafuta kazi. I didn't wait.
Sikungoja.
I just woke up and we married each other.
Niliamka tu asubuhi na nikamuoa.
And she came.
Akaja.
Do you know what she did?
Je, mnajua alichofanya?
We started by kupika nini? Samosa.
Tulianza kwa kupika samosa.
And it was a small unga ile ya 100, ile ndogo ile.
We started with samosa
Tulianza kwa kupika samosa Na omena.
and omena. And then my sister, my elder sister came to visit us.
Dada yangu mkubwa akaja kututembelea.
She found I had married.
Akapata kwamba nimeoa.
And she found my wife akiuza omena ile inauzwa na shilingi 15 ile ya kupima.
Akapata mke wangu anauza zile dagaa za kupimwa.
What I'm saying, akisa enda uuze omena, usikae chini na ngoza eti unangoja chole aende chakula. Siku hizi hatutaki housewives. We have enough. Anauza omena. So when my sister came, akamnunulia karai ya nini?
Wakati dada yangu alikuja,
Ya kupika samaki.
Akamnunulia karai ya kupika samaki.
That time Griffin bado hajazaliwa.
Kwa wakati huyo Griffin bado hajazaliwa.
Because Griffin amezaliwa 4 years later.
Kwa sababu Griffin amezaliwa miaka 4 baadaye.
So then anauza mayai nini karai na hiyo vitu samaki tunatoa Thika, tunatoa hapa Nairobi tunapeleka Thika Makongeni. Na tunauza. All of a sudden nikapata nimetoka kwa sukuma nikaingia kwa nini? Salimia jirani ambaye wewe kwenda wewe. Wewe waache wewe. Ay, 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 ay. Ambia jirani ambaye hajaoa wewe oa, waacha siasa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And then up like that we grew.
Na
Tukaanza kununua viti na vyombo. Akaanza kumbe mama ndiye ajuanga vyombo, mimi sijui. Akaanza kununua vijiko, akanunua vyombo, akaanza kwa nyumba yangu sasa hata watu wakiingia kuna sahani, kikombe. Me I did not know difference ya plastic na glass. Mimi nilikuwa nakunywa na chochote. Yeye sasa ameleta glass, ameleta duster. Kumbe duster inakujanga na wamama.